Tayari mmeshamaliza agano la tambiko. Kilichobaki ni mgawanyo wa mikoba. Mkoba. Mkoba.
Kwa kuwa na mkoba unashindwa kuutumia. Karibu sana Asimu.
Kwa kweli binti unachekesha sana. Da. Hivi yule mshenzi ulimuona pale jana?
Nilimuona.
Yule mtoto ni mshenzi tena hafai. Aje ajiunge na sisi. Wakati marehemu baba yake amenitendea mimi kitendo kibaya sana. Amemuua mtoto wangu wa mwisho Mzuanda. Hivi hivi kijinga kijinga. Alafu leo aje pale tumkubali, tumpokee, tushirikiane naye. Ni kweli?
Sio kweli.
Yule mtoto mbaya. Yule mtoto amerisi roho ya baba yake. Yule hawezi kushirikiana na sisi, lazima atatufanyia kitu kimoja kibaya sana. Yule ana roho ya baba yake, katili.
Mnazi lakini mrefu. Lakini bosi mwenyewe anatoa hela magari, sio maswala ya kuja kusumbuana.
Bosi anatoa hela, sio kama marehemu babako.
Sasa maswala ya marehemu babangu kwenye kazi yamekujaje?
Marehemu babako si mchawi bwana. Wanakijiji wote wanajua kwamba marehemu babako alikuwepo mchawi.
Magari sana naona tumeamua kuvunjiana heshima ndugu yangu. Mambo ya marehemu babangu kwenye kazi yanaingiliana vipi?
Sio kwamba nakuvunjia heshima, marehemu babako kuwepo mchawi anatoa watu misukule, afu wanakijiji wote wanajua kwamba marehemu babako alikuwepo mchawi.
Ah, marehemu babangu alikuwa mchawi, si ndio? Basi umnazi panda mwenyewe.
Kwa hiyo ndio umesusa au? Mimi nakwambia bwana, marehemu babako alikuwepo mchawi bwana.
Mimi Magari nilikuwa nakuona mtu wa maana kweli, kumbe fala.
Mimi sio fala, marehemu babako alikuwepo mchawi da.
Panda mwenyewe huo mnazi.
Kobelo ndio umesusa au?
Panda mwenyewe huo mnazi.
Mkuu, mimi nimekuja kuhusu huyu mtoto wa simu. Lazima tulipize kisasi. Huu ndo wakati wa kulipiza kisasi.
Kama ulikuwa kwenye mawazo yangu, kitendo alichonitendea baba yake kimeniuma sana, tena kinanisikitisha. Pamoja na ukubwa wangu, mtoto wangu wamemuua hivi hivi kijinga kijinga. Inaniuma kweli, lakini dawa yake mimi naijua, ipo jikoni naipika. Wewe wala usijali, nitajua nini cha kufanya. Sawa? Sawa. Haya. Washirika, nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Hiki kikao kinamzungumzia huyu mtoto wa Simu, mtoto wa mzee Chikuswa aliyekuja kutaka ushauri kuhusu mkoba wa marehemu baba yake. Mimi nasema hatutamwelekeza chochote, ila dawa yake iko jikoni inachemka. Nitajua nini tumfanyie. Si mnajua kwamba marehemu babake kuna kitu kibaya alinifanyia mimi?
Ndio mkuu.
Mnajua eh?
Ndio.
Mbona mchangamki au amfurahii hili jambo?
Tunafurahia mkuu.
Changamkeni sasa. Sawa sawa? Sawa sawa? Sawa. Wewe Kifupa unasemaje?
Sawa kabisa. Au mnasemaje washirika wenzangu?
Sawa. Sawa. Lazima tumuonyeshe.
Hilo halina kipingamizi.
Au nyie huyu mtoto Hasimu hamumjui?
Tunamjua.
Jinsi alivyokuja hapa kutaka kuomba ushauri hamkuelewa?
Tulielewa.
Si mnajua kwamba yule mtoto ana tatizo kubwa sana babake alilifanya kwangu?
Ndio.
Ndio mkuu.
Sasa lazima mlizingatie hili. Sawa?
Sawa.
Sawa. Tumemaliza. Hamna kingine tulichokutania hapa, ni hicho tu.